CCM, CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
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 Watu wote wanajua,
CCM namba
kina mama wanajua,
CCM namba
akina baba wanajua,
CCM namba
na wapinzani wanajua,
CCM namba
hata vijana.
Una jirani yako, zungumza naye, muangalie tu, kwani kumwangalia shilingi ngapi? Aya, muangalie mwenzio. Lakini natambua uwepo wa bi mkubwa wangu huyu, anaingia mwanamke machachari mkoa wa Morogoro. Mama, mnamuona? Mnamuona? Kama huyu hayupo kuna vitu haviendi. Mama, karibu kiti. Mama, ile filimbi yako nayo? Naomba kaa kwanza, pumzika kidogo, alafu wajumbe watambue uwepo wako. CCM wote! Nilisema hiki chama kina wanapata Chama cha Mapinduzi. Mmemuona Mama Mapinduzi na chama chake kila sehemu wapo. Ulipo chama kipo. Kwa tunao vijana. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Wewe kijana njoo.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, hapa tuko live kupitia Mkana Online TV. Hapa nikutana na bibie hapa. Bibie, unaitwa nani? Ndio Rugongo. Leo hapa katika mkutano
Hayo yalikuwa maelezo ya mjumbe wa chama cha CCM ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Anasema ya kwamba bibie huyo anakwenda kutiki 29 Oktoba 2025 kwa mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan atatia tiki, na mgombea wa ubunge jimbo la hili la Morogoro mjini kwa Mheshimiwa Abudi tiki moja, na pamoja na kwa madiwani wataenda kutia tiki. Kwa maana hiyo hapo hakuna tena ushawishi wa aina nyingine zaidi ya kutiki ya siku ya 29 Oktoba. Wananchi wamejiandaa vema katika swala zima la kutiki kwa Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na madiwani. Live kupitia Mkana Online TV. Tuko live kupitia Mkana Online TV katika eneo hili la tukio, ukumbi wa Kingaru mkoani Morogoro, manispaa ya Morogoro, hapa Kingaru Sokoni.
Lakini mambo makubwa yamefanyika na sisi tunashuhudia hayo mambo makubwa. Kwa kweli niseme tu Oktoba 29 tutatiki, tutatiki, tutatiki.
Neno moja kwa wananchi wanakutazama kwa muda huu kupitia Mkana Online TV.
Nawasihi wananchi wenzangu, nawasihi watumishi wenzangu na watu wa kada mbalimbali kwamba tujitokeze kwa wingi hiyo siku ya 29, twende tukatiki, twende tukamnyanyue mama, mama atatuvusha. 2025, 2030 tumpe mama amalize kazi.
Shukran, shukran, shukran. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla, afisa habari mkoa huu wa Morogoro kupitia Chamata Association. Tupo kukujuza wewe mwananchi kupitia Mkana Online TV.
Ni mahojiano ya live yakiendelea katika ukumbi huu ambapo Mkana Online TV akiendelea kuwahoji baadhi ya wajumbe wa chama cha CCM ama kada wa Chama cha Mapinduzi ambao ni walimu wamekubali kweli kweli Chama cha Mapinduzi, kwamba sasa vipi kuhusiana na safari ya Oktoba 29? Wanajumbe wanasema kwamba wanaenda kutiki moja kwa moja kura kwa mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, tiki moja kwa mbunge, tiki moja kwa madiwani, tiki moja, na kwenda kutiki bila shaka ya aina yoyote kutokana na yale makubwa aliyotenda mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna mpinzani tena namna ambavyo wanavyodai wao wenyewe. Kama tulikuwa tumeshuhudia pale kipindi hicho kuja cha kusalimia wana Morogoro alipotoa kiasi cha shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Morogoro, na kweli tumeshuhudia pale ambapo mwenge ulipopita na kuangalia, je, yametekelezwa? Of course yametekelezwa kwa kiwango cha juu kabisa kabisa, lakini vile vile masuala mazima ya miundombinu, masuala mazima ya dawa mahospitalini, masuala mazima ya vyumba vya madarasa, masuala mazima ya maabara katika shule mbalimbali. Tumeona jinsi utekelezaji wake Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotenda hayo, kutekeleza sera na ilani za Chama cha Mapinduzi.
Naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani kama wako hapa. Yeyote kama kuna madiwani walao waje watambulike, maana wananchi hawa ndio wapiga kura wenu kwenye maeneo yenu. Tuna diwani yoyote hapa? Haya, njoo huku mbele usalimie wakuone. CCM oye! Eh, bwana, hiki ndio chama chetu bwana. Kimbia mbele kidogo wakuone. Changamka. Jamani, kidogo tumwimbie. Tuna imani na diwani. Tuna imani na madiwani. Shika biti, shika biti. Salimia kidogo.
CCM oye! Wazazi safi! Mzuri kwao safi! Asanteni, na mimi ni mwalimu mwenzenu. Kwa majina anaitwa Mzuri Kwao Kambi. Mimi ndimi diwani mteule wa kata ya Kilakala. Kilakala mpo? Tupo. Na shule yangu ya Kingalu ipo? Mko wapi? Tuko pamoja na Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda. Tutaenda kushirikiana vizuri ili kuhakikisha maslahi yenu yanakwenda vizuri. CCM oye! Wazazi safi. Basi Mungu awabariki sana.
CCM oye! Kwa faida kikao, huyu mpaka anagombea udiwani ni mwenyekiti wa shule ya Kingalu Sekondari. Ya Kingalu Sekondari. Mnaona faida, viongozi wanaandaliwa na waliomsaidia kumsemea ni pamoja ninyi walimu. Jipigie makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwasilishe taarifa kwa ugeni huu, taarifa fupi ya jumuiya ya wazazi kwa timu hii iliyomwakilisha katibu mkuu. Naomba nikabidhi kwa heshima kama nilivyoelekezwa ili kwenda na muda. Taarifa hiyo ninaamini imeeleza mambo yote ya kuonesha namna gani tunakwendana na sera yetu ya kuhakikisha kwamba kazi na utu tunasonga mbele. Tuhakikishie ndugu wageni, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, hasa wazazi, tunawaahidi Morogoro tunakwenda kusimamia utaratibu wetu wa mwaka 2020 tulioongoza nchi nzima kupata kura za CCM. Wangapi mnaniunga mkono? CCM oye! Kwa fursa hiyo na hawa watu wote hapa, ningependa waandishi wa habari hii ushahidi, ili baadaye huko wakianza kulalamika na nyinyi pia mtoe ushahidi. Wangapi mnaniunga mkono kwamba Chama cha Mapinduzi kitaongoza kwa kura Morogoro mjini? CCM oye! Ndugu wageni, zote ni kura hizo. Wamejiandikisha na ni watu wazima, wamevuka miaka 18. Oktoba! Oktoba!
Oye! Kwa hiyo hapa tuna kura za madiwani, tuna kura za mheshimiwa mbunge wa jimbo, lakini pia tuna kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie asiwe na hofu, sisi Morogoro tumejipanga kujenga heshima. Tumekuja Morogoro kufanya kazi na wananchi wenyewe ndio kama mnavyowaona. Mnipigie makofi. CCM oye! Hivyo muda si mrefu viongozi wa chama watakuja, maana mimi vitu vyangu vinaishia hapa. Naomba nimkaribishe bosi wangu wa mkoa naye pia asalimie, kisha awakaribishe wageni watueleze nini amekuja kutueleza, au sio ndugu zangu? Wangapi mko tayari katibu wa mkoa asimame? CCM oye! Bosi, karibu.
CCM oye! Uchungu wa mwana Hasanani, Hasanani, mama tena mwalimu. Dumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, afisa utumishi, Umoja wa Wazazi, Chama cha Mapinduzi Taifa, katibu wa Umoja wa Wazazi Wilaya, mwenyekiti walimu makada wilaya hii ya Morogoro mjini, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wazee wangu, lakini kwa kipekee walimu makada ambao kimsingi mnashirikiana nasi, lakini vile vile mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, mnayemwona hapa anayeingia hapa, ukimwangalia tu ni kama mzee wa busara, lakini ndio hivyo, mzee wa busara kweli. Yeye nitampa nafasi ya kusema kabla sijawakaribisha wageni. Nitampa nafasi ya kusema kwa sababu yeye ndiyo mlezi kimsingi wa jumuiya zote wilaya hii ya Morogoro mjini. Sasa mimi kabla sijasema lolote, nimuombe sasa kaka yangu, huyu ni kaka yangu mwalimu, naomba wasalimie, useme neno tafadhali. Karibu.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, mchanga wa pwani. Mbona wananiangusha wazazi eh? Paka mzee. CCM oye! Sasa nimeona mbili zimechemka, nikasema acha niache zingine kama 20. Ndugu wageni wetu kutoka makao makuu, ndugu katibu wa jumuiya ya wazazi wa mkoa, wa wilaya na viongozi wengine meza kuu, lakini pia walimu makada, viongozi wa chama ambao mpo hapa, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa majina naitwa Twali Berege, katibu wa CCM wa wilaya ya Morogoro mjini. Hapa leo tumepokea wageni, basi na mimi niwe msikilizaji kutokana na yale ambao wametuletea wageni wetu. Wageni karibuni sana, jisikieni mko nyumbani, hapa ndio Morogoro mjini. Tumebipiwa tu jana, lakini nimeona umati nyomi mpaka nje, na bahati mbaya siku ya leo ni siku ya Alhamis, kumbi zetu zote zimechukuliwa. Kwa hiyo ndio maana tumekosa kumbi, tukasema basi angalau tuje hapa. Karibuni sana. Asante.
Asante. Sasa ngoja nirudishe maiki kwanza kwa katibu wa wazazi,
Yeye anajua nini cha kufanya baada.
Ndugu mgeni rasmi, katibu wetu wa wazazi wa mkoa, mwenyekiti wa kikao hichi, katibu wetu wa CCM wilaya, mwenyekiti wa walimu makada, afisa mwenzangu, viongozi na wanachama mlioko ndani ya ukumbi huu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Awali ya yote nianze kumshukuru Mungu ambaye ametufikisha mahali hapa, kwani tumekuwa tukifanya mikutano maeneo mbalimbali na leo asubuhi tulianza safari yetu kutoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini amekuwa pamoja nasi na ametufikisha salama. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama na viongozi mlioko ndani ya ukumbi huu kwa mapenzi makubwa mlionayo kwa chama, kwa kujaza ukumbi na kutuheshimisha kwa ajili ya kuja kusikiliza ujumbe tuliokuja nao. Tunawashukuru sana. Lakini tatu, nipende kutoa salamu kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kwani tuko hapa kwa niaba ya kuwawakilisha wao, kwa sababu na wao wako kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kuzisaka kura za CCM. Ninatoa salamu za mwenyekiti wa wazazi taifa, anasema anawapenda sana, anawaomba mkipatie Chama cha Mapinduzi kura nyingi za kishindo ifikapo Oktoba 20, Oktoba 29. CCM oye! Lakini pia nitoe salamu za katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi, vivyo hivyo naye anawaomba mkakipatie Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo ifikapo Oktoba 29. Oktoba 29. Mmezipokea? Katika msafara huu tumeambatana na afisa mwenzangu dada yangu Tunu, karibu uweze kuwasalimia wanachama hao.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi naitwa Tunu Kusaya Bupamba, kama kutambulisha, ni bosi wangu huyu, akinipelekea wote mimi kazi sina, ni bosi wangu. Ndugu wanachama na meza kuu, mimi nilichofurahishwa hapa jamani, walimu jipongezeni kwa makofi sana. Sio kama nawapendelea, tumepita sana, lakini kiongozi hapo walimu wametia fora, wamesimama karibia ni nusu, yani robo tatu ya wanachama wote. Hongereni sana walimu, naomba nisiwachoshe. Mama Samia safi! Mama Samia anatosha! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Diwani! Mheshimiwa Mbunge! Ndugu zangu, mimi ni mfanyakazi wa makao makuu, lakini tumekuja kwa ajili ya kutafuta kura katika chama chetu. Mama Samia mumpatie mapiga matatu ili sufuria ikae. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Lakini katika msafara huu tumeambatana na mwandishi wa habari kaka yangu Omari, punga mkono.
CCM oye!
Na mimi kwa majina ninaitwa Eva Jeremia, katibu msaidizi idara ya utawala na uendeshaji. Mgeni rasmi akisimama atajitambulisha. Ndugu zangu, naomba nizungumze kwa kifupi, tukumbushane, kwani sisi kufika hapa tumekuja kwa ajili ya kukumbushana mambo machache ambayo kama mkiyachukua na kuyabeba mtakwenda kukisababishia chama chetu cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Mambo hayo ni lazima twende tukafanye kampeni za kisayansi. Tunatambua tulioko ndani ya ukumbi huu ni wachache wa walio wengi walioko kule nje. Hivyo sisi tulioko hapa ni wajibu.
Kutoka mahali hapa kwenda kuwashawishi na kuzungumza na wale wenzetu walioko kule nje. Lakini walioko kule nje ni wakina nani ambao tunapaswa kwenda kuzungumza nao? Usiende kuzungumza na kiongozi yoyote wa chama ambaye tayari ni kiongozi. Sisi tunapaswa tukatafute wale waliojiandikisha ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tuende tutafute maneno mazuri ya kuwashawishi ili wakaweze kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja akitoka mahali hapa akatafute wapiga kura wasiopungua watatu na awalee, ajue changamoto zao, kama anaumwa, kama hajui kusoma, uone ni namna gani utaweza kumsaidia ili inapofika tarehe 29 mwezi wa 10 uhakikishe anakwenda kupiga kura. Sisi
Ndugu mwenyekiti wa kikao chetu ambaye ni katibu wa wilaya wa jumuiya ya wazazi, ndugu katibu mkoa wa jumuiya ya wazazi, lakini ndugu kipekee, jamani, huyu ni kipekee, katibu wa CCM wa wilaya Twalibu.